Hiyo ndio bustani yako, hiyo ndio sura ya Mungu ameileta kwako ili kuvushe. Sasa adui anataka kukuondolea. Esta aliondolewa mpaka anaanza kukata rufaa, anamwambia jamani, mnajua imeandikwa, sheria imewekwa, tutafanyaje? Na mnajua watu wote na majimbo yote, na hii taarifa ipo, nitafanyaje? Utaanza kufika mahali kuanza kutafuta namna ya kufanya. Usikubali ufike huko. Bwana asifiwe. Usikubali ufike huko, changamka sasa, pambana sasa. Anafika mahali anaanza kusema, anatafuta mbinu ili aingie. Usisubiri uje utafute mbinu ya kuingia, maadamu upo usitolewe, ili utafute njia ya kuingia. Sikiliza, kuondolewa ni rahisi, kutafuta njia ni gharama kubwa. Ili urudishwe au urudishiwe uhalisia sura ya Mungu ni gharama kubwa. Kwamba upo sio shida, kwamba adui atauondoa sio shida, ni kazi rahisi, tena rahisi mno, lakini kurudisha iko gharama. Sikiliza, yaani kwamba Mungu ameweka sio shida, kwamba adui ataondoa sio shida, ni rahisi sana. Kazi ni kurudisha. Bwana asifiwe. Angalia kitabu cha Danieli 7:25. Sikiliza hapo, alafu uone namna ambavyo wanaharibu uhusiano wako wewe na Mungu wako. Sikiliza, soma.
Danieli 7:25.
Ndiyo, Danieli 7:25.
Maandiko yanasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Sikiliza, sikiliza, nenda taratibu. Anasema naye atanena maneno kinyume chake yeye aliye juu.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake
Naye atawadhoofisha watakatifu wake. Sikiliza, aliye juu.
aliye juu,
Sikiliza, kumbe hayaneni tu, maanake watakudhoofisha, wanadhoofisha, sio mtu, kila mtu, watakatifu.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Ataadhimu kubadili majira na sheria.
Nao watatiwa mikononi mwake
Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
kwa wakati na nyakati mbili na nusu.
Umeisha. Angalia, anasema naye ataadhimu. Umeona? Atanena maneno kinyume chake aliye juu. Sikiliza, Mungu ananena ufanikiwe. Mungu ananena uinuliwe, lakini adui zako wananena, wanasema asifanikiwe. Kwa hiyo kile cha Mungu wanakigeuza, wanakibadilisha. Sikiliza. Mungu anamuumba mtu kwa sura na kwa mfano wake. Mungu anaachilia ndani ya mwanadamu kila kitu, kwamba huyu anafahamu, amebeba sura na uhalisia wa Mungu, anajua mema na mabaya. Lakini adui anakuja anamwambia utakapokula utajua mema na mabaya. Kwani alikuwa hayajui? Nini kilichobadilika hapo? Maanake umebadilishwa, ni kama hujui, ni kama Zuzu, lakini sio wewe, sio Zuzu. Angalia, anasema atanena maneno kinyume chake yeye aliye juu, na hayo maneno atakapoyanena atawadhoofisha watakatifu. Kwa hiyo manake analeta kwanza roho ya kukutenga na kile Mungu alichosema juu yako. Unatengwa na Mungu, kutengwa na Mungu na baraka zake. Kwa hiyo ananena maneno, cha kwanza anakutenganisha na kile alichosema Mungu. Mungu amesema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno alikuwa Mungu. Huyo neno pasipo yeye hakufanyika kitu chochote, kwa yeye vilifanyika vitu vyote vilivyo mbinguni na vilivyo duniani. Lakini anasema ndani yake ndimo ulipokuwa uzima, na ule Uzima ulikuwa nuru ya watu, na nuru ya gizani, wala giza halikuwahi kuishinda kamwe, lakini leo giza limeishinda nuru. Kwa hiyo cha kwanza anabadili. Akishabadili au akinenda kinyume, anakudhoofisha. Maanake aliyedhoofika ni mtu ambaye hana uhusiano vizuri na Mungu wake. Haleluya, haleluya! Maanake ameshaondoa utengano kati ya wewe na Mungu. Imani ndani yako inashuka. Imani ikishashuka, maanake hakuna uhusiano kati yako wewe na Mungu. Angalia wana wa Israeli, imani iliposhuka ndani yao, ghafla walianza kuwaza, tutengeneze Mungu atakayeenda mbele yetu, tuseme huyo ndiye Mungu wetu aliyetutoa wapi? Utumwani Misri. Wakaanza kutoa hereni, bangili, wakazipona, wakampa Haruni awatengenezee ndama, wakainuka, wakacheza, wakala, wakanywa mbele yake. Ghafla Mungu hayuko hapo. Kwa nini? Tayari mawazo yao yameshabadilishwa, fikra zao zimebadilishwa, hawawazi tena sawa na Mungu anavyowawazia, hawaoni tena sawa na Mungu anavyowaonea, anavyowaona. Kwa hiyo ghafla wakaanza kutembea separate, wao huku na Mungu huku. Mungu anasema okay, Musa sio wa kwangu, ni wa kwako. Kwa hiyo ananena maneno kinyume. Kwa hiyo inainuka roho huku ndani ya kudhoofika, ya kuwaza mimi ni mtu wa kukataliwa. Wale mnaowaza ya kwamba mimi, unajua mimi hakuna mtu anayenipenda. Sikiliza wewe, acha udhaifu. Kila mtu anakupenda, ni basi tu. Huo ni mtizamo wako, ni ile roho ya shetani iko nyuma yako. Najua mimi watu wananichukia, kila ninayekutana naye anisemeshi vizuri, kila ninayekutana naye ananichukia. Oh, yani hata nikienda kwa bosi wangu, oh, ananijibu vibaya. Sikiliza, ni ule mtizamo wako. Anza kuwaza mema, anza kujiwazia mabaya, anza kufikiria mazuri. Sikiliza, hata kama ulishaanza kuwaza hivyo, sema najua bosi wangu ananipenda, wazazi wangu wananipenda, ndugu zangu wananipenda, mume wangu ananipenda, yuko pamoja na mimi, atanisapoti kwenye kila kitu. Oh, anza kujinenea. Sikiliza, Biblia imesema ajionavyo mtu ndivyo alivyo nafsini mwake, lakini Biblia ikasema, oh, tafuteni mabaya wala sio mema, tafuteni mema wala sio mabaya, ili mpate kuishi. Maanake unapotafuta mema, oh, ni ili upate kuishi. Anza kujinenea mema, anza kujitamkia mabaya. Wao wanapotamka maneno kinyume chako, wewe tamka oh, kinyume chao. Wakisema mimi sipendwi, mwambie mimi napendwa. Wakikunong'oneza ya kwamba mimi watu wananikataa, sema mimi watu wananipenda, watu wako pamoja na mimi. Oh, ukisikia huku ndani wakisema ukifanya hicho hakifanikiwi, sema mimi nitafanya, nitafanikiwa, ili usidhoofike. Sikiliza, lengo lake ni kutaka kudhoofisha, lakini anza kujinenea mema, anza kujitamkia mazuri. Inakuja ndani yako sauti ambayo inakutamkia ya kwamba wewe sio mtu wa kufanikiwa. Sema kwa nguvu, mimi ni mtu wa kufanikiwa. Oh, mimi kuna wakati ni mtu wa magonjwa. Sikiliza, anza kujitamkia ya kwamba mimi sio mtu wa magonjwa, mimi ni mzima. Haleluya! Sikiliza, huwa tunashindanaga na mke wangu, huwa tunashindanaga na mke wangu tena, wala sio muda hiyo wiki iliyopita. Sikia mwili umechoka, unajua umechoka, unajua hii ni homa. Mke wangu ananiambia shehe, kunywa paracetamol. Nimejua, nikamwambia mimi nakupenda, lakini si paracetamol. Si dawa. Sinywi. Mbona umedhoofika? Nikamwambia anadhoofika nani? Leo nimesimama, sijasimama. Yaani tunabishana na humo ndani ikiingia. Usifanye mchezo, kama ni paracetamol mtawanunulia nje, mimi sinywi. Sili. Sinywi. Mimi nikigonga maji chupa moja, ya pili, ya tatu, kwa heri. Anza kujinenea mazuri. Anza kujinenea mema. Wamama mmezoea kujitamkia, unajua mimi sijui mimi ni mtu wa nuksi tu, mimi ni mtu wa balaa. Wewe Ananena maneno kinyume chake yeye aliye juu, kuwadhoofisha watakatifu, nao wametiwa mikononi mwake kwa nyakati mbili na nusu nyakati na wakati. Manake miaka 3 na nusu wewe umefungwa tu, unateseka tu. Soma hizo nyakati mbili ni miaka 2 na nusu wakati ni nusu mwaka, miezi 6, na wakati ni mwaka mwingine tena, manake miaka mingapi? Mitatu. Na kule amesema siku ni siku ngapi? Miezi 40. Miezi 40 miaka mingapi? Jumlisha miaka 3, miezi 36, si ndio? Ongeza minne, ongeza sita inakuwa 40. Maana yake kuna 40, iko 42 iko kwenye Biblia. Miezi 42 maana yake ni miaka 3 na nusu. Yote wewe uko kwenye kifungo, kisha umekubaliana na kile wanachosema. Angalia 12:7-8, soma hapo Daniel.
Danieli 12
Daniel anaendelea kuona maono.
7-8 Mathayo anasema, nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani
Angalia, anasema nami nikamsikia au nikamwona yule mtu aliyevikwa nguo za kitani nzuri, maanake amevaa mavazi mazuri,
aliyekuwa juu ya maji ya mto.
aliyekuwa juu ya maji ya mto.
Hapo alipoinua mkono wake
Hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni.
wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni,
Angalia, ameinua kwa nani? Soma Biblia.
akaapa kwa yeye aliye hai
Akaapa kwa yeye aliye hai, maanake anaapa kwa Mungu milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, ile ile miaka iliyonenwa kule.
milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu
Tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo hayo mambo yote yatakapotimizwa.
za hawa watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa.
Twende mstari unaofuata.
Nami nikasikia, lakini sikuelewa.
Nami nikasikia, lakini sikuelewa.
Ndipo nikasema, Ee Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje?
Ndipo nikasema, Ee Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Sikiliza, huyu ni Danieli. Ameona mtu tena amevikwa vizuri, ameinua mikono yake mbinguni, wa kulia na wa kushoto, anaapa kwake aliye hai milele na milele. Lakini leo nenda ukaangalia watakatifu, waambie kwa habari ya maombi, kwa habari ya maombi. Mnapiga unapigwa na viayo, usingizi. Sasa Daniel anaona jamaa anaapa, ameinua mikono, ashushi. Mwambie mtakatifu leo kuhusu kuinua mikono. Alafu anasema amesimama katikati ya mto. Angalia, kwa nini amesimama katikati ya mto? Yaani maana yake yale maji akitamka inaondoka, inachukua, inachukua, inachukua. Ghafla watakatifu wanadhoofika. Kimaombi watakatifu wamedhoofika. Maji kibibilia ni maombi. Nenda ukasome vizuri Biblia yako. Maji kibibilia ni maombi, ni uweza wa Roho Mtakatifu kukuwezesha kumimina maombi yako, kumimina haja zako mbele za Bwana. Sasa angalia, iko roho iko chini yake, yenyewe inachukua, manake ni roho ya giza iliyomwagwa duniani kuwadhoofisha watakatifu kuomba, kuwatenga watakatifu na Mungu wao, kuwatenga watakatifu na baraka zao, kuwatenga watakatifu na mafanikio yao, kuwatenga watakatifu na ndoa zao, kuwatenga, maanake kuwadhoofisha.
Shushi anaapa kwake aliye hai milele na kwa nyakati mbili na nusu wakati na wakati mmoja. Daudi Daniel anasema mwisho, akasema, ah, Bwana, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Sasa angalia mwisho wake nini kinatokea, maanake ni madhara. Hata yeye hakuona mwisho wa kile kilichokuwa kinatokea, maanake adui anafunga. Umewekewa uzio, umewekewa ukingo, usione mbele kinachotokea, usione nini kinachokuja baadaye. Kwa hiyo ndio maana utaona watu wengi hawahangaiki, watu wengi hawajishughulishi, Wakristo wengi hawana nguvu, hawataki kuomba, lakini watu wa giza wanawekeza mchana na usiku. Angalia huyu mchana na usiku amenyoosha, anaapa. Leo ni watakatifu wangapi leo? Leo tumetangaza semina hapa. Hapa tuko Wakristo wangapi? Wangapi wanajishughulisha? Lakini sio kwamba hawana shida. Wengine wamepigwa na maroho ya ulevi. Sikiliza, roho, ulevi ni roho. Na ndio maana unaweza ukakaa baa, mtu anakunywa chupa kreti nzima, chupa 24. Haya, jumlisha, fanya mili 350 mara 24 ni ngapi? Ni lita ngapi? Wale wataalamu wa mahesabu tusaidieni haraka haraka hapo. Lita moja ina milisi ngapi? 1000. Haya, 350 ni ngapi? Ni tatu. Manake ni 1005, inabaki milisi 5. Haya, mara hizi tatu mara 24 gawanya kwa tatu ni ngapi? Lita 8. Haya, tukupe lita 8 ya maji, unaweza kunywa? Na mtu anakaa ni sekunde, ni masaa. Hiyo ngoma amevuta, lakini hajavuta hiyo tu, anaweza kukuvutia hata ngoma mbili, lita 16. Lakini ataweka na manyama, ataweka na machakula. Sasa hiyo tumbo kama sio mapepo nini? Yaani tuongee tu kibinadamu, kama sio pepo nini? Maanake ni roho katika ulimwengu wa roho za kipepo. Wewe unabuya tu, unabuya, unabuya. Lakini mwingine amekamatwa na roho la sigara. Mtu anapokuta pakiti 20, pakiti 2 au pakiti. Hata faida yoyote, kitu ambacho hata ukimpa nani nguruwe na ulafi wake wote hai. Mimi nakwambia nguruwe ni mlafi, lakini nenda ukamwekea hata chakula ukichanganya ile hali. Lakini mtu mwenye akili yake anavuta na anaandikiwa, utajua sigara unadhuru afya yako. Ni roho. Ni roho. Sasa hiyo roho adui amewekeza, lakini leo nenda ukaangalie mabaa, yani kila siku yanabadilishwa staili, kila siku yanajengwa kwa gharama kubwa. Mtu analipa milioni 100, anajenga mahali pa kuja kufanyia, pa kuuzia ulevi, lakini kanisani anatoa sadaka shilingi 10,000, 20,000, laki, lakini amewekeza milioni 100 ya kuwekeza mahali pa kufanyia ulevi. Angalia sasa, Biblia inasema amesimama, ameapa. Lengo ni nini? Ni kutaka kuwadhoofisha watu, lakini kuwatenga watu na Mungu wao. Kwa hiyo wanapowatenga na Mungu wao, maana yake kuna mahali wanawapeleka. Wale walipoondolewa kwenye bustani, kuna mahali walipelekwa. Kwa hiyo leo ukiona mmeo ni mlevi, aisee, pambana na hiyo roho, pambana na hiyo roho, mwambie Mungu, hii sio ya kwetu. Watu wa giza kila siku wanawekeza. Angalia watengenezaji wa pombe kila siku wanakuja na jina jipya, kila siku wana majina mapya, lakini kila siku wana vifungashio vipya.
Mteja wako kanisa, wana wa Mungu, hatuna ubunifu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Sikiliza, Daniel anasema hivi, Mungu, mwisho wa haya utakuwaje? Manake naona huko mbele ni uharibifu mtupu, watu wanaharibiwa, na bahati mbaya huyu anayeinua mikono yale maji yanachukua, hapo wanabaki wamedhoofika tu. Kwa hiyo maanake watu watakatifu vitu vyao vinaenda vinachukuliwa, na watu wa giza wao wanabaki empty, wanadhoofishwa. Sasa fikiria kama wanaweza kuplani namna ya kukuibia nyota yako, wewe ni ya kwako, lakini wanakuibia wewe, unafanya mchezo. Mwingine anakuja kukuajiri kwenye kigari chake, ukishika ile steering akija anafuta anaenda. Na nyinyi wanaume ambao mna tabia ya kutembea tembea na wanawake ovyo, achana na hiyo biashara, achana na hiyo biashara. Wenzako mzee akitoka akienda kwa shehe imekula kwako, akienda kwa mganga imekula kwako, anakuondolea nyota, anakuondolea kibali. Sasa wewe unabaki kila ukifanya umebaki empty, kila ukifanya empty, lakini mwenzako ninakwambia. Lakini na ninyi ambao mna tabia kila unayekutana naye unampa mkono, achana na hiyo biashara, acha. Wewe unapeana mkono na watu ya nini? Kama mtu anaweza kuinua mikono akaapa, je, ukipeana naye mikono unajua anaenda kusema nini? Anatamka nini juu ya watu waliopeana naye mkono kwa siku hiyo? Ndio niliwatolea ushuhuda hapa. Kuna baba mmoja nilikutana naye, ametoa shilingi 10,000 ya kwake, anamsaidia mtu, ameajiriwa maini, ana mshahara mzuri, anafanya kazi na Warusi, lakini alifanya kwa miezi 3 tu, kisha alimsaidia mtu shilingi 10,000, akaenda akamtengeneza na ile 10,000. Naomba, anasema alitusaidia mwenyewe, alitusaidia mwenyewe, wala hatukumwomba. Na ndio maana hata kabla pia hujatoa kitu chako, sema, mwambie Mungu, sema na Bwana Yesu, mwambie natoa, lakini huyu mtu akienda kufanyia chochote, Mungu pambana naye, kutana naye. Akienda kupeleka kwenye madhabahu nyingine, Biblia imesema na mtu